Lubumbashi hapa tumekutana na shabiki wa TP Mazembe eneo la Kamalondo ambapo ndipo ulipo uwanja wa TP Mazembe kama ambavyo unashuhudia. Na humo ndani tayari mazoezi ya Dar es Salaam Young Africans yanaendelea. Bwana uko vizuri?
Vizuri kabisa.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda kabisa.
Bwana vipi, mnaonekana mko na vibe sana licha ya kwamba tayari mmekosa nafasi ya kushiriki robo finali ya shirikisho.
Tuko tayari ya kumikuta kesho kucheza match na Young Africa. Tunaiwa kama matatizo ni tukusa, me tuko wa Mazembe wa damu tutakapo kuwina mpaka kesho.
Yeah. Lakini Yanga walishawapiga kule Tanzania mabao 3-1.
Matatizo haikuna matatizo vizuri, tutakuja tutawina petu na shetu kwa Mazembe tutacheza Super League, tuna prepare equipe team yetu na tutaendelea kumbele mwaka ingine.
Sasa kwa nini mnataka ushindi wakati tayari mmeshatoka kwenye michuano?
Tutataka ushindi juu ya honor ya Kongo na honor ya TP Mazembe.
Mchezaji gani wewe wa Yanga ambaye anakuogopesha zaidi?
Mimi naongopa Kalala Mayele, mtoto Lomalisa na Bangala wanacheza vizuri sana.
Hao ndo wanakuogopesha?
Wananiogopesha parce que tunaiona nao depuis Congo V Club Mazembe wanacheza vizuri kabisa.
Okay. Kwa kesho unahisi mtashinda mabao mangapi lipi?
Tutaingisha magolo 2.
2 kwa ngapi?
Kwa 0.
Sasa Kaele unayemwogopa hana nafasi ya kufunga ina maana?
Umu ni mu temple ya Badiangwe na kama ukujwe mtimu munene au sitengisha golo umu. Ndivyo.
Hawezi kufunga kabisa.
Asitengisha golo umu.
Kwenye maisha yake kati anacheza ligi kuu ya nyumbani hapa Kongo, Mayele hajafunga kwenye hichi kiwanja chenu cha nyumbani?
Hayafunga kiwanja cha Kamalondo.
Hajawahi kufunga hapa?
Hajawahi kufungwa.
Haya.
Kwa kesho ndo ana
Shaka hapa. Kama wanakuita mjoueur munene au sitengisha mkiwanja ya Mazembe.
Lakini unajua kwamba Young Africans wana best squad na ndo wanaongoza kwenye kundi hili.
Aongoze vizuri sana.
Wanaongoza.
Wanaongoza.
Sawa.
Bwana lakini vile vile yupo mshabiki mwingine ambaye yeye anaonekana ana vibe mwanzo mwisho. Ehe. Ehe. Wacha. Aha. Tupwisa. Tupwisa. Bwana uko vizuri?
Niko mzuri sana.
Mbona una vibe sana licha ya kwamba timu yako inaonekana kuwa imeshuka sasa hivi?
Wanasemaka sheria ya mgeni ni kupigwa. Mutapigiwa, mutenda macharichari.
Lakini
macharichari. Jo ile mutenda nayo macharichari.
Lakini mlishapigwa Tanzania nyinyi.
Tulipigwa, me tutemipigwa mutashindia ile shida mlitupigwa.
Hapa wewe uogopi?
Mishongope Anglebert. Aona Anglebert, amoni.
Kwa nini usiogope wakati kwenye kundi tayari mko wa mwisho kwenye kundi? Kwa nini usiogope wakati kwenye kundi wa mwisho?
Hatuna mwisho. Sisi tuna imani tutemipigwa mutaregrete.
Kwa nini hauogopi Yanga?
Siongope Yanga. Kalala Mayele amenyambia sema mchunge mbele.
Unasema hamwezi kufungwa nyumbani. US Monastir wamewafunga hapa kwenye kiwanja chao cha nyumbani. US Monastir wamepata alama 3 katika kiwanja chao cha nyumbani.
US Monastir alituprofite. Mwe mnakuya sasa, mwe njoo tutemisampisha. Sasa vile tulisamfisiwaka wa Zambia hapa. Mwe wa sisi na Tanzania tutevisamfiswa. Mutasamfisiwa.
Mchezaji gani wa Yanga unamuogopa zaidi?
Usiongope mchezaji moya wa Yanga siongope. Me mie nu napenda ni kongole wetu Kalala Mayele. Njo mwenyewe ule meni wetu asengisha. Asho tuambie.
Mayele hawezi funga.
Asiwezi. Ana na uwezo. Anaogopa chaleur, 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 chaleur. Kifukutu. Kifukutu. Ataingisha. Ameongopa. Ameona ile kifukutu ya equipe nationale ile. Jo ile naogopa.
Bwana, hao ni mashabiki ambao wako hapa. Bwana kuna shabiki mwingine, njoo tuongee. Njoo tupige story. Français, Kiswahili au sio?
Kwa Yanga kesho hapa atapikwa.
Na ubora wao waliokuwa nao.
No, tutampika Yanga hapa hata kwa 3, hata kwa 2 tutampika Yanga hapa. Kesho tutapika Yanga. Yanga atalala hapa. Atalala hapa mjini wa Kongo, Tajaka Kamalondo, stadi ya Mazembe, TP Mazembe, Yanga atalala hapa.
Yanga anaongoza kundi lakini hauogopi.
Hatuongope kitu. Hapa nyumba yetu hapa. Hatuongope kitu.
Lakini Waarabu waliofunga hapa.
Waarabu waliofunga ni Waarabu, mesi tutambeka Yanga atafungwa hapa. Yanga atafungwa hapa.
Kina Fiston Kalala Mayele, Juma Shabani, Jesus Moloko ni nyumbani kwao hapo kina Lomalisa. Wamesema wanataka kuandika historia tena wakiwa nyumbani na wanakuja kuwafunga Mazembe wakiwa nyumbani kwao.
Tunawajua wale watoto ni watoto wa nyumbani hapa na wanajua TP Mazembe ili kwa wakati ya nyumba yao. Na ya Mazembe wakati ya nyumba yake, wakati anasilikaka atasilika mbaya. Wanajua wao wenyewe. Tulikuwa na Mayele hapa na timu ya nini ya Mazembe hapa. Tulikuwa na timu ya equipe nationale. Tulikuwa na Mayele hapa. Na yeye anajua kama Mazembe nyumba yake pa kumuwina biko nguvu.
Mchezaji gani wa Yanga unamuogopa zaidi?
Atongope, tunawafurahi tu wachezaji wa Yanga.
Mlikuwa mna doubt na viwango vyao, lakini safari hii tumeshuhudia Fiston Mayele anaitwa kwenye national team ya TP MB Mazembe. Hebu mzungumzie kidogo pengine.
Bo ile
Timu ya taifa ya Kongo ameitwa.
Bo timu tifu ya Kongo alikuwa aliingia hapa, washabiki wa Kongo waanza kuimba, walipenda aingie. Wakati walimuingiza walifurahi sana, wanampenda ni mkongomani ule.
Wao mko bora zaidi.
Iko sawa kabisa.
Kiwango chake ni kizuri.
Na nafurahi sana.
Una lipi la kuambia sasa hawa wachezaji ambao wanakuja kesho kuperform hapa?
Wakuje ni stadi yao, wakuje wengi, wakuwa watazame maekipi wakati watapiga football hapa.
Hamko bora kwenye michuano hii ya kwa msimu huu. Pengine mnatamani kufanya bora msimu huu.
Tunajua kama tuko wa ine, na hapa tunafaa nguvu tubebe hata simu watatu. Njoo ile
Pengine kuna fedha kidogo muichukue kwenye
tutachukua tu tufike kwa ile fasi ya tatu ile. Tutachukua kesho.
Ligi ya Tanzania lakini unaifuatilia vipi?
Inapiga vizuri. Inapiga vizuri.
Kwenye ligi ya Tanzania mchezaji gani ambaye pengine unamuona ni bora zaidi kwa timu zote za Tanzania?
Namuona mdogo wetu alitoka hapa Kongo hapa nani?
Timu gani?
Nani ana Simba anapiga na Simba. Baleke.
Jean Baleke.
Baleke huyu.
Ndio ambaye unamuona kama mchezaji mzuri kwa sasa.
Naona mchezaji mzuri sasa anatoka Kongo me championa ya kule anaonyesha mabitano. Ni mchezaji mzuri anaonekana.
Hata jana pia amescore dhidi ya Raja Casablanca.
Wewe unasema?
Jana aliscore dhidi ya Raja Casablanca.
Wewe anacheza vizuri sana ule.
Unafikiri nini ambacho kimefanya Mazembe mmeshuka kidogo hivi sasa?
Bo, tunajua ile tutaongea ile ni mambo ina kati ya nyumbani tutaongea kama.
Okay. Mambo ya ndani.
Ya ndani ile ni mambo ya ndani.
Lakini mna uhakika wa kufanya vizuri tena?
Tutafanya vizuri. Mashu kidogo hapa tuna prepare champion ya sasa inakuja hapa. Ya namba 8 hapa tutafanya vizuri. Tutafanya vizuri na waentraîneur wa sasa watakuja na wazueri wengine tuongeza paka.
Mnavyosema kwamba nyie hapa haondoki mtu bila kufungwa. Na Young Africans nao wanasema vile vile kwa Mkapa huwaga hatoki mtu bila kufungwa. Pengine nini siri hasa ya uwanja huu wa nyumbani kwa TP Mazembe?
Tunajua nyumba yetu, tunajua ile tutaongea, tunajua ile tutatengeneza kwa machi ya kesho. Ndio kwetu sisi ni machi ya mwisho. Machi ya mwisho tunaanza prepare ligue ili itakuwa ajabu. Sasa ili kuprepare ligi yetu tunaongeza wajueri wengine na waentraîneur wengine.
Kuna mchezaji ambaye mngetamani kumuongeza kutoka kwenye ligi ya Tanzania?
Weko wengi, ile iko ndani yetu, hatuisema hivi. Tunajua wewe huko wa Tanzania, na tunajua hatutasema.
Na kuna timu kutoka Tanzania zinataka kuja kuwachukua wachezaji TP Mazembe.
Kawa nakuja Mazembe na Tanzania wanaongea vizuri, watawapatia. Kawa natafuta wazuri tutawapatia, na sisi kawa tutatafuta wazuri Tanzania tutabeba. Wanaongea vizuri.
Kama ligi ya Tanzania imewapromote sana wachezaji ambao wanatazama namna ambavyo wanaperform vizuri.
Tunawafahamu vizuri wazuri mingi tunawafahamu sana.
Ligi ya Tanzania imewakuza.
Tutawachukua kule wengine tuwabeba.
Mtawachukua?
Tutawachukua.
Sawa, shukrani sana.
Shukrani, nafurahi.